Mimi naitwa Philemon Magesa, ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Tuko hapa Iringa kwa ajili ya kutangaza vivutio vya utalii na uwekezaji kusini. Katika mji wetu wa Tunduma yako mambo mengi ambayo tunayafanya. Kwanza kabisa tuna uwekezaji katika bandari kavu, dry port, eneo la Mpemba, eneo kubwa, na tunaomba wawekezaji wenye nia kuwekeza katika bandari kavu wafike Tunduma. Viwanja vipo, utapewa kiwanja na utaendelea na uwekezaji. Lakini pia tuna yadi, maeneo ya kuegesha malori makubwa na magari madogo yanayovuka mpaka kwenda nchi za SADC. Wale wote wenye makampuni, maajenti wote wa magari yanayovuka mpaka, karibuni halmashauri ya mji wa Tunduma mpate kupata ufafanuzi wa namna ya kuweza kuwekeza katika ujenzi wa yadi kwa ajili ya kuegesha malori na magari mengine madogo. Halikadhalika tuna viwanja vikubwa kwa ajili ya uwekezaji wa mahoteli makubwa ya kitalii kuanzia nyota 5 na hoteli nyinginezo. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji wafike waweze kujenga mahoteli ya kitalii katika mji wa Tunduma. Yako maeneo katika eneo la Mpemba, mtaa wa Msinde na Katenjele. Uwekezaji katika viwanda vikubwa, viwanda vya kati na viwanda vidogo vidogo. Tuna ekari zaidi ya 2000 kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika mji wa Tunduma. Lakini yapo maeneo kwa ajili ya ujenzi wa taasisi mbalimbali za elimu kama vile vyuo vya ufundi na kadhalika. Tunakaribisha wawekezaji waweze kufika na kuwekeza Tunduma. Lakini pia tuna utalii mbalimbali wa kabila la Wanyamwanga. Unaweza ukafika Tunduma. Asili ya mji wa Tunduma ni kabila la Wanyamwanga na linapatikana katika mji wa Tunduma. Kwa hiyo ukifika Tunduma utapata historia nzuri ya kabila la Wanyamwanga na kujua namna gani mji wa Tunduma, historia yake, mji ulivyopatikana. Lakini si hilo tu, yako mambo mengi sana zaidi ya hayo katika mji wetu wa Tunduma. Unaweza ukafika na kujionea maeneo mbalimbali kama vile miti ya kale inapatikana katika mji wa Tunduma. Lakini pia vile vile bonde la Ufa, muonekano wake ukiwa mji wa Tunduma, kwa sababu Tunduma iko juu, basi ukiangalia chini unaweza ukaona muonekano wa bonde la Ufa linalopita katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Yako mambo mengi mazuri, maeneo ya starehe na burudani. Tunawakaribisha sana kuwekeza katika ujenzi wa maeneo ya starehe na burudani, yani recreation center. Tunapokea wageni kutoka nchi za SADC na maeneo mbalimbali ya nchi wanahitaji kupumzika. Tunduma ina maeneo mengi mazuri, tumekwisha pima viwanja na vipo tayari kwa ajili ya uwekezaji katika eneo hilo la burudani. Lakini yapo maduka makubwa ya kisasa, shopping malls, vipo viwanja. Tunakaribisha wajasiriamali na wawekezaji wakubwa na wakati waweze kuja kujenga shopping malls kwa ajili ya wapokea huduma mbalimbali na wananchi kwa ujumla katika mji wetu wa Tunduma. Huu ni mji wa kimkakati. Karibu Tunduma kuwekeza, lango kuu la SADC na utalii uliopo ndani ya mji wetu.